Nazareti, Mungu uliye hai, ninalibariki na kuliinua jina lako lililoko kuliko majina yote. Asante kwa uaminifu na wema wako Mungu wetu. Jina lako lihimidiwe na kutukuka, e Bwana. Wewe ni Mungu, wala hajatokea Mungu kama wewe. Dakika hizi chache Mfalme ulizonipa, nipe neema kunena neno lako. Ya kwangu yanyamaze, maana hayawezi kuokoa. Mawazo yangu, maneno yangu, mihemko yangu, Bwana, hakuna msaada yanaweza kutoa, lakini neno linalotoka kwenye madhabahu yako lililovuviwa na wewe ndilo linaweza kuokoa mtu, katika jina la Yesu. Nami nawaacha watu hawa kwenye madhabahu yako sasa. Roho Mtakatifu, tuatamie mawazo ya kishetani yaachie, mawazo ya kuzimu yaachie, watu kuondolewa kwenye ibada na kupelekwa majumbani mwao. Baba, ninakemea kwa jina la Yesu, ninaita mkono wako wa kuume uwe nasi sasa na hata milele, nikiomba na kushukuru. Amen. Amen. Sema amen, watu hawajibu, ina maana hawako na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna haja gani ya kukaa hapa mbele kama watu hawapo? Mwahi kuona tunahubiri makaburini kama hakuna msiba? Hatuendaki kumhubiria marehemu kule, tunahubiria walio kwenye msibani. Hebu sema amen. Naomba ukae tafadhali. Yesu asifiwe. Uko tayari nilete neno la Bwana? Amen. Nimebarikiwa sana. Nimebarikiwa sana. Haleluya. Mchungaji, haikuwa rahisi mimi kuwa hapa leo. Imenigharimu kwa sababu nina mawiki kadhaa sijawa Iringa. Sasa haikuwa rahisi. Sema amen. Na jana tukiwa pale msibani, mchungaji mmoja ananong'ona na mchungaji na baba askofu, anasema naomba tulikuwa akitoka hapa sio Iringa aje kwa mimi, kwa sababu amepita kwangu kwanza kabla hajaenda kwa askofu. Sasa nambishiaje askofu? Hakikuwa kitu rahisi, lakini kwa Mungu ya kwetu inanyamaza. Sema amen. Na mimi maadamu niko hapa hapa, sijaja kuuza sura, nimekuja kazini. Sema amen. Sasa nenda na mimi kwenye Biblia, kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari tutasoma kwa kurukaruka kidogo. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8 na mstari wa 11 na wa 12. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8 na ule mstari wa 11 na 12. Biblia inasema hivi, mstari wa 7, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Mstari wa 11 na wa 12. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Sema amen. Sema amen. Nataka kuzungumza vitu viwili katika ibada hii. Jambo la kwanza, Nataka kuzungumzia kazi yetu watumishi wa Mungu. Kazi yetu watumishi wa Mungu. Lakini jambo la pili ambalo nataka kuzungumza na wewe ni nini cha muhimu kwako. Nina uhakika kila mtu aliyoko hapa anatamani kumuona Mungu kwenye maisha yake. Iko kona fulani unahitaji neema ya Mungu, kwa sababu kwenye dunia tunayoishi ndani yake hakuna aliyekamilika mwenye kila kitu, hayuko. Wengine mna uzao mzuri, karibu kila mwaka unaweza kupata watoto, ada hauna. Wengine wana ada hawana watoto. Unaona vitumbwetumbwe vya dunia. Kwa hiyo kila mtu anamhitaji Mungu. Kama uko hapa na ujisikii kumhitaji Mungu, ni maroho ya kuzimu yamekuvamia. Lakini unamhitaji Mungu, haijalishi kiwango cha elimu, kiwango cha pesa, kiwango cha ajira, mshahara ulionao. Nakwambia hivyo havina majibu kwenye maisha yako. Wako watu wamepata vyote, bado wanalia barabarani, wamekosa neema ya Mungu aliye hai. Wanaonielewa sema amen. Musa ndiye aliyetumwa na Mungu awaondoe watu kwenye utumwa wao, awaondoe watu kwenye karaa. Maandiko yanaonyesha wazi waliteseka kwa miaka 430. Miaka 400, hebu sema miaka 400. Na hapa hatuna mtu hata mmoja mwenye miaka 100 hapa, hayupo. Hayupo, mimi nakwambia kweli. Lakini wale ndugu waliumizwa miaka 400. Mungu akasikia kilio chao. Mungu aliposikia kilio chao, akamtuma Musa aende Misri. Sikia kitu Musa anasema, mimi ni nani hata niende kuwatoa wana wa Israeli? Mungu anasema hivi, bila shaka nitakuwa pamoja na wewe. Usiangalie kiwango cha maisha ulicho nacho, usiangalie hali ulionayo, nitakuwa pamoja na wewe. Nataka kuambia kwenye ibada, bila kujali level ya maisha ulionayo, bila kujali familia yako ina umaarufu gani au haina, ili mradi unatembea na Yesu aliye hai, uko salama, uko salama. Nakwambia kweli, mahali hakuna njia, yeye ataweka njia. Mahali hakuna mlango, yeye ataweka mlango. Wanaonielewa sema haya ni maneno ya Mungu, wala sio maneno ya mwanadamu. Anasema bila shaka, hebu sema bila shaka. Wahehe wanasema there is no doubt, there is no doubt on it. Bila shaka. Kama hujui shauri yako mtu wa Mungu, there is no doubt on it. Bila shaka nitakuwa pamoja na wewe. Mungu wa Israeli aliyezifanya mbingu na nchi anataka kuwa pamoja na wewe, apigane upande wako, apiganie maisha yako, apiganie familia yako, apiganie uzao wako. Wanaonielewa sema amen. Kumbe kazi yetu watumishi wa Mungu ni kuwakutanisha ninyi na aliyewaumba. Ndio kazi yetu, ndio kazi. Unajua ninyi, kuna wakati mimi nawaangaliaga hivi mpaka nasema hivi ni akili zimepotea au ni nini? Sisi tukiwa kwenye madhabahu tunapewa maelekezo, na ndio maana ya kuwa kule madhabahuni. Sasa tunasema punga mikono, upungi, umekaa kama mdoli hivi, umekaa hivi.
Uwezo wa kupunga unao. Hivi hiyo kama sio mizimu ya marehemu babu yako, ni nini sasa kinaendelea hapa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndiyo maana tuna Wakristo, mnaingia na majanga kanisani, mnarudi na majanga nyumbani kwenu. Mnaingia na magonjwa kanisani, mnarudi na magonjwa nyumbani kwenu, kwa sababu mkija mbele za Bwana hamkubeba unyenyekevu, mmekuja na viburi kwenye nyumba ya Bwana. Wanaonielewa sema amen. Niendelee au niishie hapo? Alikuwa ananinong'oneza mchungaji, anasema Bwana, nimeambiwa watu hapa ikifika saa 4 wanaondoka. Hivi mnaondoka kwenda wapi? Mnaenda wapi? Unakosaje baraka ile ya mwisho, ile tunayokunyoshia mikono, tunakutakia baraka wewe na uzao wako. Unanyanyuka kwenda wapi? Mseme amina ili niendelee. Hello. Hapa mwishoni tumebeba baraka zako, na labda hujawahi kujua kwa nini baraka tunatoa mwishoni. Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye anayeokoka. Sema amen. Sema amina. Atakayevumilia mpaka unanyanyuka kwenda wapi? Kuna makanisa tulikuwa tunahubiri, halafu mtu anakupigia mkono. We. Hapa hatuongozwi na mizimu, tunaongozwa na Roho wa Bwana. Na ninakwambia wahuni mliobaki kanisani, mtajijua wenyewe. Hapa ni Baba anaabudiwa. Wanaonielewa sema amen. Hello. Kama tumeamua kwenda, kurudi nyuma kwetu mwiko. Wanaonielewa makofi kwa Yesu aliye hai. Sema amen. Mnataka kuja kutulaza hapa sasa. Hili ni kanisa la uamsho. Tukiamua kusifu tunasifu. Sema amen, watu wa Mungu. Hakuna mahali tunajibanabana, tuko na Yesu wetu aliye hai. Haleluya, haleluya. Sikiliza kitu Biblia inasema, utakapowatoa hao watu, dalili ya kwamba nimekutuma, wakiondoka huko Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Wakati huo Musa alikuwa mlimani. Sema amen. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamwambia, yaani mtakapofika hapa kwenye huu mlima sasa, mtaniabudu mimi. Unajua maana yake nini? Mtakutana na mimi. Wakristo nisikilize, jambo kubwa sio cheo. Jambo kubwa ni wewe kuwa na Yesu moyoni. Cheo ni ziada. Cheo ni namba 2. Kuwa misheni ya Iringa ni namba 2. Yesu kwanza. Yesu akikaa ndani, iko amani ya Mungu inakufunika. Hamu ambayo mnapaswa kuwa nayo ni Yesu kuwa awaponye nini na vizazi vyenu. Ndio kazi tuliyopewa. Sasa kuna maelekezo huwa tunawapa ninyi hamtii. Biblia ikasema kutii ni bora kuliko kutii ni bora kuliko naongea nini? Kutii ni bora kuliko Bwana. Hiyo Dalili kwamba hamuelewi hata mnaongea nini. Hebu sema kutii ni bora kuliko sadaka. Hebu sema kutii ni bora kuliko sadaka. Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Hapa tulipo tunahitaji kubarikiwa. Hapa tulipo tunahitaji kuinuliwa. Hapa tulipo tunahitaji kuponywa. Sasa kiburi kikitangulia mbele, tunaponaje? Nimekuwa nikiwaonya mabinti, anataka kuolewa lakini amekaa kiume. Kuna mwanaume anataka aoe mwanamume mwenzie. Umeanza ushoga, umeanza nini sasa? Yaani yeye kakaa kiume, vaa yake ni kiume, tembea yake ni kiume, kila kitu ni kiume. Sasa nani anataka dume jenzie nyumbani? Wanaonielewa ndo waseme amina. Sasa sisi tunataka kwa Mungu, mpe mchumba baba. Mungu naye anasema sasa nimpe mchumba, lakini kiume mwangaliage na mazingira. Hebu sema amen. Nimepata tabu kidogo hapa ibadani, mchungaji nisamehe kuna. Niliposikia idadi ya wanaume walioabudu Jumapili na idadi ya kina mama, nikajiuliza, ina maana wamama hapo wote watatu ni wajane? Ili wiki hii tuwe na maombi maalum waolewe. Maana kama wanaume walikuja 40, wamama 100 na ina maana hao wote waliobaki hawana waume. Wangekuwepo si wangekuja nao? Tufanye maombi maalum. Tufanye maombi maalum. Mungu alete wanaume kama watatoka Tanga, Iringa, alete wanaume waje waoe wamama hawa. Sikilizeni wapendwa wangu, swala la kumwabudu Bwana sio la jinsia ya kike, swala la kumwabudu Bwana sio swala la utoto. Wanaume, wanawake na kizazi chao wanyanyuke kwenda nyumbani mwa Bwana. Wanaonielewa sema amen. Ni cha baba anachotaka. Jamani, kuna watu wananielewa siku ya leo, wanaonielewa wanipungie mkono tafadhali. Sema amen. Na nikwambie kitu, watu wa MAKUJU, ina maana haya manaume yote ambayo hayako hapa, unajua somo gani wanatoa kwa kizazi chako? Kwamba ibada ni ya kina mama. Ndio maana mama yenu unamuona mara kwa ibada ni ya wanawake. Kwa yenye vijana wa kiume, tulieni, msiige mambo ya kike. Ndio elimu sasa inayotolewa na adui anapopiga vijana wa kiume amepiga uzao. Soma Biblia yako. Farao akawaambia hawa Wayahudi wakizaa katoto kakike kaache kaishi, kakiume nyongeni. Halo, maana kakike kanaenda ukoo mwingine, kakiume kana sema amina. Kakiume kanavuna, kakike kanavunwa. Ndio maana kuna wamama wengi huku hata sio kwenu, na leo mmenipigia vilemba hapa, kumbe huku sio kwenu, ndoa ndo zilizowaleta. Wengine hata sio Wanyakyusa, kuna kanyaga Kinyakyusa, sasa utafikia Wanyakyusa wenyewe, kumbe ndoa ndo zimewaponza. Kazi yenu wa Kristo ni kutii maelekezo tunayowapa. Wana wa Israeli walipewa maelekezo na Musa, wakanyanyuka, wakatii sauti ya Musa. Na Mungu anasema mtakutana na mimi katika mlima huu.
Shida unaiona leo kanisa, watu hawana Mungu ndani yao. Watu wanasengenyana mpaka kwenye ibada, ibada inaendelea. Watu wanajadili kile ibada inaendelea. Wanajadili gauni ya mtu, ibada inaendelea. Kweli kweli. Halafu sisi tunaimba Bwana akae nanyi. Mungu naye anasema kae na mashetani haya, kae nayo, kae na nani? Na kasa ngapi? Na wapagani hawa. Yaani mmejadili mpaka bei ya gauni ya mtu. Na ibada inaendelea. Hizo gauni zilikuwa za gharama, sasa zimeshuka bei. Hey, hiyo gauni ni nzuri, kasoro lile ua. Sasa mlitaka ua weke wapi? Kwani huyu aliyevaa ndo fundi cherehani? Yeye mliovaa magauni ndio mafundi cherehani wenyewe. Lile wingu lile ua lile angeshusha kidogo. Ukiangalia li familia lako lina majanga. Ni ukoo lenu mnakufa kila mwaka. Hivi wewe nawe ni wa kusengenya wakati wa ibada kweli? Mwingine alindoa halieleweki, Mungu wa Israeli. Hata hapa tunapoongea hujui mumeo kama atarudi au hatarudi. Hivi bado kweli una muda wa kusengenya watu? Unaupata wapi? Unajua mimi nimetokea familia maskini, labda ndio maana niko vile, familia duni. Na wakati nilikuja kwa Yesu nilikuwa napambana, niliwaambia watu wa Makuyu, kwetu hakuna mtu alienda form 1 tangu babu, hakuna kisomo. Mimi ndio nilipata neema, mimi ndio msomi wa ukoo. Nakwambia kweli. Hello. Nakwambia kweli, mimi ndio wa kwanza kwenda sekondari kujua good morning maana yake nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sio kwamba hatukuwa na akili, tulikuwa na akili, vifungo. Kuna watu wanajituma kufanya kazi, lakini mnachofanya ni karibu hakionekani. Mkipata pesa yanatokea majanga, na mkija huku kanisani tena mnakuja kijeuri jeuri. Sasa mtaponea wapi? Haya malango usiingie na cheo, haya malango usiingie na mbwembwe. Beba unyenyekevu, na Mungu akiuona unyenyekevu atabeba shida ya familia yako, atabeba shida ya ukoo wako, atabeba changamoto za watoto wako. Anayenielewa sema amen. Anayenielewa sema amen. Jana niliwaambia pale tulipokuwa kwenye harambee, kitakachotusaidia ni umoja wetu. Hivi leo tunaenda pale kwenye mkutano, alafu kuna mwingine tena huko kwenye miti huko chini, wewe uking'atwa na majoka unataka nini? Hivi mpaka na mashaka, ila watu ambao hawaji kanisani kule nyumbani ndio tunaangalia na mboga vizuri, wewe ndio wanaoimba mboga huko nyumbani. Kwa nini ukibaki nyumbani unataka kufanya nini? Siku sita, Jumatatu mpaka Jumamosi. Tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi jamani? Hebu sema amen. Leo ni siku ya Bwana, tumwabudu Mungu. Tulia, tumwabudu Mungu. Ubebe baraka za wiki hii uende nazo kwenye hiyo familia. Mimi nilipokuja kanisani nilikuwa namlilia Mungu, Mungu fungua milango Baba, fungua milango. Mimi ndio nilienda form 1 miaka 6 baada ya kumaliza primary, mwaka wa 7 ndo naenda. Nilienda na ndevu form 1, sio kwa kutaka mazingira. Kwa hiyo mimi kitu kinachoniuma, ninyi matajiri, mimi siongei na ninyi kwenye hii story, najiongelea mambo ya umaskini na kwetu. Wale mlio na maisha kama yangu, ninawaambia bila kung'ang'ana na Yesu sawa sawa, ni vigumu sana kutoka. Mimi sikuja kanisani kuuza sura, nimekuja kanisani nina shida na Yesu aliye hai, huyu aliyekuja kufungua waliofungwa, anifungue na mimi. Sema amen.
Sema amina. Sema amina. Sema amina. Mpendwa, sema amina. Wewe unakuja hapa, hakuna unachofanya. Wimbo unaujua na kuimba. Yeah. Hello. Mimi nimesomesha na watu hawanijui. Wamesikia kuna kajamaa fulani huko kanapenda shule, hakana ada. Yaani wao ndio wanajitambulisha kwa mimi ili wanisaidie. Huyo ndio Mungu naisema habari zake. Lakini nawaambieni tubebe unyenyekevu, kiburi tuachane nacho. Siri ya mafanikio iko kwenye kushuka. Nawaambieni kweli, watu wengi wanafikiri ajira hakuna. Nawaambia mimi ajira zipo. Vijana wetu wamejaa ukisasa zaidi, sio kupiga kazi kwa bidii. Vijana wetu wengi wavivu, wanataka lale maskini amke tajiri kesho asubuhi. Ndio maana wengi wanajiunga na Freemason ili watu uwe wazazi tufe wote. Ninakwambia kwa jina la Yesu watatangulia wao. Kwa jina la Yesu aliye hai, sema amen. Waungane na mapepo yao, waungane na Freemason yao, waungane na majini yao. Tunajiunganisha na Yesu aliye hai, tunajiunganisha na Yesu aliye hai. Piga kelele, sema amen. Yaani sisi watufungulie maduka ya jumla jumla, watajifungulia wenyewe huko kaburini. Sema amen. Tamani kila Mkristo Yesu awe ndani yako. Hiyo ndio iwe hamu yako. Ukikosa uzee wa kanisa, vumilia. Hawajanichagua lakini nastahili. Kama hawajakuona, Mungu amekuona. Na ni bora Mungu akikuona kuliko binadamu. Umeenda ukajaribu angalau kwenye idara nako kavu. Umeenda kujaribu kwenye seli, hawajakuona. Umebaki na nafasi moja, haitegemei kura za wanadamu, ni kuokoka. My God, my Lord, sema amen. Ni wokovu katika Yesu. Hiyo ndiyo siri ya mafanikio. Haya mengine ni ziada tu. Niwe na cheo au sina, Yesu nikiwa naye ananitosha. Wana wewe wasema amen. Jamani, tunataka nini? Migogoro. Tuwe tunagombana sasa, tugombanage sasa, tunalumbana, tuonyeshanage ubabe sasa. Hapana! Saa hiyo tunagombana, wavuta bangi wanazidi kuchakaa. Nimefurahi kwamba mkutano haujawekwa hapa nje ya kanisa. Nimefurahi. Mimi ukiweka mkutano hapa nje ya kanisa, nilikuwa nakuja sehemu ya ndani. Tupeleke mkutano waliko watu. Mkutano ni wa wapagani, sasa ni wa Kristo. Sisi leo wote sisi tunaenda kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo wewe ambaye hutakwenda, ina maana unataka watu wasiokoke. Baba yako anaeleweka, anaitwa Lucifer. Vinginevyo uwe daktari kwamba uko zamu unafanya operation. Vinginevyo uwe nesi, kuna watu wanadunga sindano muda ule. Lakini kama hautaenda kwenye mkutano na ukarudi ukaenda nyumbani kwako umekaa tu hapo unaangalia TV, mimi nakwambia wewe ni wale wale kasoro unajua. Kwani mpinga Kristo amewekwa bango mdogo? Wale wanaopiga kazi ya Mungu. Mzee fulani akaniambia mnaposifu mnasifu mno. Kamuuliza mzee, tunasifu sisi, wewe unaumia nini? Halo? Eti tukiimba tunaimba mno.
Wewe nini sasa? Tunaimba sisi. Akasema mnasifu mpaka mnazungusha na viuno. Mzee, wewe kipindi cha sifa macho yako kwenye viuno vyetu yanatafuta nini? Ili kweli ungepigwa kusifu, ungeona kiuno cha mtu. Wewe inaonekana shida yako iko kwenye viuno vya watu, ushinde kwa jina la Yesu aliye hai. Hata hivyo, muda wa sifa viuno tutaweka wapi na vinyesi viko mwilini? Sasa tukiruka tunatikisika sasa. Sasa tunashikika na kamba. Hivi niendelee au niishie hapo? Kwani na wenyewe kwenye sifa havipo? Jamani, kweli kweli tutasifu mwili mzima kikabaki kiuno peke yake. Basi Mungu angeweka kiwe cha kuchomoa ili wakati wa sifa tunakiweka pale pembeni, mchana tena tunachomeka ya tunaondoka. Kama vimeng'ang'ania kwenye mwili kitaeleweka kwa jina la Yesu. Sema haya yote ni kutafuta majanga. Unataka kurudisha tulikotoka? Hapana, hatutarudi kulala tena. Tunasonga mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Hili kanisa lina maombi. Sisi tulikuwa tunalalamika huko tulikotoka. Jamani, kwani tunaenda fellowship? Wachungaji tunaenda fellowship, wazee wa kanisa tunaenda fellowship. Walikuwa hawaendi. Kuna makanisa tunaingia kama mpaka nasikia kitu. Mpaka nikuuliza huyo anayetangaza mzee wa kanisa na vipi wangu? Unasikia anasema tutakuwa na fellowship saa 9 jioni, tufike bila kukosa. Sikiliza tangazo linalofuata. Kiongozi wa vijana atakutana na vijana wote saa 9, mfike bila kukosa. Aliyesema fellowship saa 9 nani? Anayesema vijana wote wana kikao ni nani? Tangazo linalofuata. Uongozi wa wanawake wote unawaalika kwenye kikao saa 9 kamili. Ndio naelewa huyo anayetangaza kutakiwa kuwa milele, huyu chizi kabisa, huyo ana kitu. Sasa hiyo fellowship anaenda jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu na yeye anayetangaza naye yuko kwenye kundi mojawapo katika hayo makundi aliyotaja. Jamani, kuna akili timamu hapa? Mungu atupe neema. Jambo la kwanza, tumpate Yesu kwanza, tukutane na Mungu wetu kwanza, yeye atufanye kuwa mali yake kwanza. Ya kale yapite, yaje mapya kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amen. Ninawaambia, tukifika hicho kiwango, wataroga usiku na mchana, tutavuka kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaopanga mabaya, hayo mabaya yatawarudia wao kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amen. Nimalize kwa kusema hivi ninavyohubiri hapa, kuna watu mmezikwa na bado mnatembea. Siku yako ya maziko wameshaitangaza, na mgomba umezikwa badala yako. Wewe ndio unasubiriwa ukamilishe kazi. Umerushiwa roho mauti na hakuna mahali unaenda. Na mnajua maisha yetu sisi ni kama kuku. Kuku hajui siku ya kuchinjwa. Anatoka asubuhi, anaokota okota vya kuokota na watoto wake. Ikifika muda fulani wa jioni saa 11 unakuta anarudi taratibu. Angejua kuwa baba mkwe amefika na kwamba halmashauri kuu ya familia imeshaamua kwamba lile lenye matiru matiru lile linachinjwa, unafikiri lingerudi? Ningeenda hata nyumba ya pili, mtu wa Mungu. Sasa lenyewe linafikiri ni kama jana, kumbe maji yameshachemka na kuna mtu nyuma ya mlango anasubiri tu ili afunge mlango. Msaada wetu ni Mungu. Watu wa Makuyu nawaambia kweli, msaada wetu ni nani? Mimi kiungu, kwanza kazi yangu ni kuhubiri.
Ni nini? Ni kuhubiri. Na vitu vyote nilivyopewa naweza kunyang'anywa wakati wote, na anayetaka kuchukua achukue. Anayetaka afanye nini? Yaani kuna taarifa naiandika hapo ndani. Nimekuja na laptop yangu naandika taarifa ya kumpa baba askofu. Ina maamuzi magumu. Iringa haitaongozwa na wachungaji wa kihuni.
Mm.
Nakataa mimi. Nakataa. Wachungaji wa kihuni hawatakuwepo. Yaani siwezi kusimika msingi na wahuni. Tunataka watu wamuone nani? Hiyo ndio shida. Ni bora kiungo akae kando, lakini watu wamuone nani jamani? Lingine ni la nini? Kuna watu hapa mmezikwa na mnatembea, na kuna roho unarushiwa ya kiburi ya kutokujua kwamba unaelekea kuzikwa. Wewe umejaa kisirani tu, wewe bado unaonekana kwenye pale. Mmenisengenya na waambia hamtaniona. Hizo wewe unamfanyia nani? Nani amekwambia Mungu bila wewe hasifiwi? Hauna habari kama kuna watu wamekizunguka kiti cha enzi pale usiku na mchana, wanainama wanainuka, tena hawana majanga majanga kama wewe. Wewe mara unaumwa, mara umefiwa, mara wale hawafiwaki, hawalazwilazwi kama wewe. Huku kanisani wakikukwaza kidogo naacha. Mbona ni ndoa lako limekukwaza tangu miaka nenda rudi, na bado umezaa watoto katikati ya makwazo. Jamani, niendelee au niishie hapo? Najua nikisema na leo kwa nyumbani kwenu hakukwazi, kwenye familia hakukwazi. Ninakwambia kweli, hapa matukano usiku na mchana, kurudi nyuma hakuna, na songa mbele na Yesu aliye hai. Sema ya. Yaani wewe nipende, usinipende, najipenda mwenyewe kwa damu ya Yesu. Sema unanisema namaliza. Hii dunia hii hakuna anayemzidi kwa uzuri, na uhakika na ninachosema, kioo hakidanganyi. Nimecheki mashavu nikasema, Jehova Baba, ulikuwa umekaa wapi? Nimejiangalia kimo nikasema, Baba, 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 hello! Yaani nimegundua watu wote duniani hakuna anayemzidi uzuri, ila mnajitahidi kuja niliko. Sema my God, my Lord. Kwa hiyo watu wote naokutana nao njiani, ukitaka kutema mate, tema mate, ukitaka kunidharau, nidharau. Ndivyo nilivyoumbwa na jemadari wa vita, ndivyo nilivyoumbwa na Baba aliye hai, na kwa sababu ya uzuri nilio nao, Yesu amenigharamia msalabani, amekufa badala yangu. Wanaonielewa sema wamama oye! Wale waliosoma na mimi wanaelewa, hakuna mwanamke amehongwa na mimi, na kama sijaonga mpaka leo ndio imetoka. Tuliosoma nao chuo wanaelewa, nikikununulia chakula mchana unanunua jioni, kwa sababu hapa ni warembo wawili tumekutana.
Hapa kuna wazuri wawili tumekutana, tuheshimiane. Sema amina. Sema amina. Mimi na mke wangu kila mtu ana bahati yake. Mimi nina bahati kumpata yeye na yeye ana bahati kunipata kiumbe wa aina yangu. Sema amen. Hapa ni bahati tumekutana. Wanaonielewa makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema amen. Hey, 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 hey. Hebu sema amen. Sisi tumepewa kazi ya kuwakutanisha ninyi na nani? Muwe wasikivu basi. Sasa mkituletea kiburi tunawasaidiaje sasa? Mkienda hospitali mnakuwa na kiburi. Utakuwa na kiburi hospitali, eti rafiki yangu. Utakuwa na kiburi hospitali. Ndio maana ukifika hospitali kila wanachosema semaga ndio. Sema amina. Wewe si ndio unaumwa? Sasa unaleta kiburi tena hospitali. Wakikupa kikopo na kichupa pokea. Usianze kuuliza ya nini? Pokea kwanza. Unauliza vitu gani? Na wameweka ule utaratibu kwa sababu waligundua watu wanapeleka mzigo mkubwa mno, mizigo inaenda mikubwa mno. Kule wanataka kakitu kadogo kakipimo. Sasa mtu anamletea lita 2 akasema no, tuweke utalii vile vikopo wanakupa kidogo. Madaktari oye! Ukifika hospitali wakisema geuka huko, tudunge sindano, unageuka ugeuke? Utaanza kiburi tena, nataka mnidunge mgongoni au nataka mkononi, unajichagulia wewe pa kudunga. Wewe umesomea wao au wenyewe wamekusomea wewe? Nisikilize kwa makini. Tumepewa neema na Mungu, tuwasimamie wote, asipotee hata mmoja. Sema amen. Kazi yenu ninyi iweni wasikivu. Nina rafiki yangu alienda hospitali, daktari akamnyesha akamwambia geuka huko tudunge sindano. Kweli aligeuka, alikaza kiuno. Yesu akamwambia wewe, sindano itavunjikia, legeza. Yuko nimelegeza, nimelegeza, nimelegeza. Dunga, dunga, dunga. Hapana. Wapendwa waumini, msiwe ngangari, muwe flexible. Tukikusukuma unaenda, tukikuvuta unakuja. Na sisi kazi tuliyopewa tukukutanishe na baba yako aliye hai. Na huyu baba yako aliye hai amebeba baraka zako, amebeba kuinuliwa kwako, amebeba uzao wako, amebeba maisha yako. Hata maadui zako anawajua. Wengine wanacheka na wewe, lakini hawana nia njema na wewe. Wewe hautawajua, yeye anawajua. Ndiye atakayekupigania. Piga kelele, sema amen. Nimemaliza. Nimemaliza.